Kwingineko, Rais Ruto amewasuta na kuwapuuza wapinzani wake ambao anadai wameungana dhidi yake ili kuendeleza siasa za kikabila. Akizungumza alipokamilisha ziara yake ya Pwani, Rais amewataja wapinzani wake kama watu walio na ajenda zao za kibinafsi. Ruto akisisitiza kuungana na kinara wa Azimio Raila Odinga kulikuwa ni kwa manufaa ya Wakenya wote. Willy Lusige ana maelezo zaidi.
Ziara ya Rais William Ruto ya siku 5 katika ukanda wa Pwani ilikamilika huko Taita Taveta, Rais akizindua miradi kadhaa ikiwemo ile ya barabara inayounganisha kaunti hiyo ya Taita Taveta na ile ya Kajiado.
Inaenda Davida, alafu Mbale.
Ruto akisisitiza kuwa serikali yake inalenga kuwaletea Wakenya maendeleo na ndiyo sababu kuu ya kushirikiana na Raila Odinga.
Na hata Mheshimiwa Raila Odinga nilishindana na yeye, lakini kwa sababu ya umoja wa taifa letu la Kenya ndio tumeungana sisi ili tuweze kusukuma Kenya hii.
Tukimuunga mkono William Ruto, tumweke hapo 10 bila, baada ya miaka 10 hata Hassan Joho anaweza kuwa rais.
Rais Ruto akionekana kulenga upande wa upinzani siku moja baada ya viongozi hao kuhudhuria hafla ya uzinduzi wa chama cha People's Liberation Party kinachoongozwa na Martha Karua.
The season of political conmanship imeanza. Gari ambalo zamani lilikuwa kijani kibichi, jana lilipigwa rangi ya papo, likabadilishwa rangi. Licha ya kupaka rangi majumba na kubadilisha majumba, hata wapake hina na vipodozi, wembe ni ule ule.
Nyinyi ambao mnakusanyana pale, sijui kikundi hii, kikundi ile, the people who have no program, the people who have no plan, the people who have no vision, their singular vision is about themselves and tribalism and the things that divide our nation. And I want to tell them they have no space in the Republic of Kenya and they are simply wasting their time.
Wakazi wa Pwani wakiahidiwa mengi huku wakitakiwa kuendelea kumuunga mkono Rais William Ruto kwa awamu ya pili kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka 2027. Willy Lusige, Runinga ya Citizen.